Siku ya kwanza nimelia. Siku ya kwanza nimelia ni siku ambayo
Hadi machozi yananitoka. Usiamini yani.
Wakipita mtaani wasikia Kisai Matikisa.
nililia na hamna mtu aliyosemaje.
Sasa hivi apite Kisai na Pablo.
Ovyo kwa kumpiga hivi bwana.
Kidogo
Wewe tulia.
Piga kidogo tu, kofi kidogo.
wewe umetaka Keta kataa chuo. Keta ina maana alikuwa na bila mimi kumtafuta alikuwa anaenda chuo.
Ndio. Wewe siku nilirukaruka.
Inabidi aende chuo sasa.
Hey.
Frank bana, Frank kapata comment Frank.
Kapata comment nyingi.
Asante sana bosi wangu. Da, yani comment natamani nije nikukumbatie.
Kapata comment nyingi. Mimi mwenyewe nilicheka wallahi.
Nyingi yani nimefungua.
Huyo mlinzi.
Anachekesha kweli yani.
Wallahi nilicheka.
Mlinzi anadondoka dondoka tu.
Ile siku ilikuwa tamu, nilicheka.
Da, hakuna bosi kama Keta.
Kuna raha ya kucheza uhalisia, unajua. Alidondoka kweli, kuna raha ya kucheza uhalisia. Mwenyewe nilicheka.
Mpaka ulicheka.
Umejisikiaje Frank baada ya kuona comment nyingi wamekuongelea?
Wallahi nilicheka sana.
Nimefurahi sana.
Umefurahi?
Nimshukuru sana bosi wangu
Amina.
Hiyo ndo furaha ambayo anaipataga Pablo kila siku.
kwa kitu alichonifanyia.
Pablo ile mwanzo mwanzo, we alichafua.
Pablo,
Comment zote ni Pablo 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 Pablo.
unasikiaje ukikuta ukifungua comment? Naomba nimuulize Pablo swali. Ulikuwa unajisikiaje ukifungua comment unakuta tu Pablo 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 kachafua Pablo, yani kwenye comment section anatajwa Pablo tu Pablo.
Mwanzo mwanzo.
Ulikuwa una feel vipi? Unajisikiaje?
Mbele za watu pale najifanya kama niko nomo sana. Najifanya niko nomo sana. Yaani najifanya nomo, yaani najiona najifanya ile kawaida tu nini. Ila nikiingia ndani hadi machozi yananitoka. Usiamini yani. Usiamini.
Mimi najua kwa nini machozi yanamtoka.
Ya kwanza Albastini niliaga.
Pia mimi najua kwa nini machozi yanamtoka.
Kwa nini?
Yanamtoka kwa sababu Bwana Kisai alishawahi kumnani
Kumnini?
kumwambia kwamba wewe hamna mtu anayekujua wewe. Hamna.
Wapi huko? Wapi huko?
Hamna baba, baba. Vingine vinaona kwa sababu ya asali za mtu alivyoasa alivyo nini sasa.
Wakipita mtaani Kisai Matikisa. Wakipita mtaani wasikia Kisai Matikisa.
Nililia na hamna mtu aliyosemaje.
Sasa hivi apite Kisai na Pablo.
Ni Pablo.
Utasikia Pablo 45. Kisai hajulikani.
Labda sio sijulikani character anazocheza jamani, character anazocheza ngumu. Character anazocheza watoto wananiogopa, nachukiwa.
Ya mara kwanza hiyo housekeeper na goalkeeper.
Wewe ulilia? Hujalia?
Naingia comment housekeeper goalkeeper.
Mimi nahisi nililia sana.
Ulilia?
Mimi nahisi
Raha.
Ulilia
Hadi machozi
nililia sana.
kwa nini?
yanatoka.
Eh?
Ulilia kwa nini?
Siku ya kwanza nimelia. Siku ya kwanza nimelia ni siku ambayo nilikuwa ndo nimeongea na KP kwa mara ya kwanza. Hiyo siku nililia.
Ukajiona unafika peponi jamani.
Hamna baba, alinikuta KP, yaani siku ambayo KP alinipigia simu, alikuta tayari niko, yaani nilikuwa siku pale, yaani nikakuta nishaanza kulia muda kwa sababu ya vitu fulani fulani, kwa hiyo alafu
Kweli.
Ya.
kameraman akasema tushute.
Tayari tushamaliza.
Boda. Alafu KP alikuwa hajajibu message ile siku, nilijibu asubuhi.
Who is boda boda?
Nimemtafuta hajanipigia hapo muda, nikasema basi kisha habari yangu safari ya chuo hiyo.
Ah, alikuwa anakwenda chuo.
Huyu Keta kakataa chuo. Keta ina maana alikuwa na bila mimi kumtafuta alikuwa anaenda chuo.
Ndio, wewe siku nilirukaruka.
Inabidi aende chuo sasa.
Hey.
Ameshakata tamaa kwamba anaenda chuo, bahati nzuri anaingia asubuhi nakuta nimemtext. Unajua ile siku mimi naomba nitoe coincidence kuhusiana na Keta. Ile siku mimi wamenitext watu wengi sana, watu wengi karibia 200, message mimi zinaingia nyingi WhatsApp kwenye namba ya public. Wengi sana. Umeona, lakini sijui ilikuwaje nikasema ngoja nifungue tu, na nilikuwa busy sana, nimetoka kushoot, niko busy kweli kweli, nilikuwa plan B I think au Mr. Money hivi. Yeah.
Mr. Mane.
Mr. Money nimetoka kushoot, nimechoka.
Mr. Mane pale mwisho.
Nimechoka, wameacha kula naendelea kushoot, nikasema ngoja niingie tu niangalie huyu binti. Nikamwangalia kipindi hicho anashoot mikoani huko Tabora. Anashoot anaongea accent, nikasema huyu binti anaongea sawa, anaongea kama Msukuma, sio kama nani.
Usijiseme sasa.
Sasa hivi Keta kachange. Keta mwanzoni kipindi anashoot kwa alikuwa Kisukuma. Shemeji, shemeji nisamehe.
Ah, sawa hivyo bana.
Nikasema binti anaongea hivi lakini ana kitu, wewe nimtafute.
Baba ni kweli.
Nikamwambia mimi nitumie link ya kazi zako nyingine unazofanya. Kwa hiyo akanitumia. Nikasema binti ana kitu huyu. Kwa hiyo nikatamani watu waone kitu alichokuwa nacho. Nikasema uko wapi? Niko Tabora. Umewahi kufika Da?
Ah, nilikuwa Dodoma bwana.
Niko Dodoma.
We, nilikuwa Dodoma.
Niko Dodoma sijai.
Ah, sawa hivyo. Kaiba alisingizia.
Sio namsingizia. Mimi nimtumia message Keta.
Sawa hivyo.
Nikampigia uko wapi? Niko Dodoma.
Ah.
Dodoma ushawahi kufika Da?
Ah.
Nilifikaga zamani sana.
Ah.
Nikamwambia basi sawa, nataka uje Da, uje ufanye kazi.
Nilifikapo walisema nilifikapo.
Kuna kitu nimekiona natamani watu wengine pia wakione ambacho kipo kwako. So obvious ikawa hivyo.
Hamkuniona. Hamkuniona hiyo siku.
Akaja Keta, akaja. Nashukuru.
Ah. Sio hivyo.
Bwana KP haikuwa hivyo. Naongea hivi hivi.
Ulikuwa unaongea hapana bana.
Ehe. Ndio.
Ulikuwa unaongea Kitabora.
Tuambie video zake tunazo.
Keta alikuwa anaongea Kitabora.
Zipi?
Mimi video zake amwambia akupe linki.
Tunazo video zake.
Sasa hivi linki kafuta.
Video gasi migo.
Linki hatumi, mwambie atume linki za zamani alikuwa anaongea vile.
Zivujishe.
Anaongea ki lugha gani sio?
Bwana, tulikuwa tunaongea swala la kiume, tulikuwa tunaongea swala la kulia.
Wanaongea Kinyamwezi.
Tulikuwa tunaongea masuala ya
Okay guys, tushutini.
yaani watu wanapenda kutumia fimbo. Nimemuuliza babu, akasema ukizeeka ndio unazeeka. Fine.
Matajiri.
Kati ya kwanza, inaonekana Keta akiwa analia. Hivyo KP anamkumbatia, akimtembeleza.
Tunataka ulie.
KP, Keta, stop doing that.
Stop doing that.
So, ngoja kwanza hapo, hebu rudia kwanza hapo.
Hawatogusiana tena.
Oh.
Stop nini?
Stop doing that.
Ni botote.
Wacha asome bwana, msomi. Unasema stop nini?
Akaja. Wanaosema nimsalimie Kisai katika huyo.
Wapi huko?
Si kaposti yeye kule kwenye show.
Hiyo nani? Mnaangalia mpaka mwisho, mnaangalia mwanzo tu.
Akasema haya, wanaotaka nikamsalimie Pablo.
Wacha bwana.
45
Namna yeye
Ila
alisema
45.
guys, mashabiki zangu wanaomba.
45.
45 nenda kule ukapige hela.
Mashabiki zangu wanaomba niwe mwema hata kidogo. Wananifanya mpaka niembe.
Kwani kwenye patapotea hapo mwana?
Niwe mwema hata kidogo.
Kwenye patapotea kama
ALBASTINI bro ni yani unajua.
Iko hivi.
Mimi nimeona nimejiuliza kwa nini
Guys, kitu by the way kitu mimi nilichofurahi, sawa? Kitu nilichofurahi kuungana na Zebu kufeli pia.
Sikia.
Hicho nimefurahi sana kwa sababu kila siku akufeli mimi, imagine.
Lakini ngoja pamoja na hayo. Pamoja na kwa kufeli.
asema kina Zebu amefeli vibaya sasa wao.
Hakuna mtu mwenye historia ndefu kama Amri Puri.
Amefeli vibaya. Wameumbuka hao.
Sawa? Puri bwana ana historia ndefu sana. Lakini kwenye ubaya. Yaani ukiweka kwenye wema, anakuja kuweka kwenye wema mwishoni kabisa.
Nani?
Lakini alikuwa anapendwa.
Lakini Puri. Yaani ile kubwa na maadui ile jamaa ile yani Yaani mimi movie ilikuwa nikiangalia ya Kihindi. Kujua kwamba story ni nzuri, nimuone yule mzee yupo.
Au asante.
Basi yani hata sijiulize mara mbili mbili.
Kwa KP ulitarget nini kunipa uhusika kila scene?
Wewe mwenyewe si baddest.
Romba.
Ulitarget nini?
Sasa nataka nikupige roho nzuri vipi?
Wewe mwenyewe baddest. Hebu jiangalie mwenyewe.
Ulitarget nini?
Wewe mwenyewe baddest.
Eh?
Ujifanye kama kwenye patapotea, awe anaonewa.
Kwani kwenye patapotea ambao ulikuwa na roho nzuri patapotea unaona.
Hamna, hata kwa na nzuri lakini bado tu yani hajafiti.
Siamini.
Bado, yani ulikuwa hata
Sehemu yako.
Ah!
ulikuwa hata ufananii.
Ama.
Nani eh?
Afananii hata kidogo.
Kwa nataka mimi niwe nacheza roho mbaya tu kila
Yaani ulikuwa ufananii hata.
Unajifanya 45
Sasa mbona wote walikuwa
Waulize
45 kweli.
analia?
wakwambia ukweli.
Unazingua.
Sasa walikuwa analia kwenye pata potea.
Kuonewa sijui vile Keta, nione huruma.
na mwili wangu na ni mwilini.
Atakiwa ni nyambis.
Sikiliza Keta.
Sikiliza.
Kama mnavyojua, Pablo akikutana na KP huwa patashika nguo kuchanika. Cheki hapo hivi, washaanza kugombana, mara kupigana, mara kuvutana vutana. Na hili tukio nilichelewa kidogo, sikuweza kulirekodi lote. Basi Pablo akawa ananicheka huyu naye, na japokuwa alikuwa ananicheka, lakini haikumzuia kwenda kuleta kashikashi.
Ngoja basi kidogo nitaweka mkono.
Leta mkono. Leta mkono.
Ngoja nikupiga kidogo.
Nagusa hapa, anzia hapa hapa, anzia hapa.
Nikupiga kidogo. Ah!
Anzia hapa.
Sasa Keta nipige zamu yangu.
Weka mkono, weka bana. Anzia hapa. Njoo. Dada yangu anakupiga Keta.
Keta. Sawa. Keta.
Shika. Weka mkono.
Nakuamini sana, I trust you.
Weka mkono.
Hii mbovu.
Hiyo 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 hiyo.
Hivyo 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 hivyo.
Hii mbovu.
Hivyo hivyo.
Weka mkono hiyo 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 hiyo.
Trust me, nakubali sana. Ngoja mbona vya ngumu?
Weka wewe.
Umekwepa.
Ah, sawa. Ngoja basi. Ovyo kwa kumpiga hivyo bwana.
Njoo
Wewe tulia.
Nipiga kidogo tu, okay kidogo.
Wewe umetaka Keta. Njoo
Kidogo.
Wewe mimi wa kike yule.
mpe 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 mpe. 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 Wewe. Weka mkono.
Hamna.
Bas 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 bas.
Basi kupiga KP.
Basi nisamee.
Weka mkono. Weka mkono. Weka bwana achape moja inaisha.
Cheki mpaka alama, naona alivyokuwa mkubwa.
Wewe nimempiga hivi tu.
Ah, leta na mimi. Si umeongeza.
Hamna.
Umeongeza. Ah, chagueni mmoja wenu.
Hakuna.
Chagueni mmoja wenu. Umeongeza.
Mimi sijaongeza fimbo.
Ah, njoo njoo njoo. Ah, njoo weka mkono hapa.
Subiri.
Umeingia katika mchezo nini?
Subiri. Wewe tulia.
We, cheki alama hii.
Wewe. Mimi karuhusu KP.
Ah, hii ya pili.
Mimi ameruhusu KP.
Hii ya pili.
Wewe
Ah, basi
Amenifanyia hivi.
mwenyewe umesema, wewe mwenyewe ulitaka upigwe na Keta.
Na sasa mimi leta pili moja.
Hamna kwanza
Wanashuti kule, wanashuti.
mimi sijaomba, naomba mwenyewe nikupige.
Ndio mimi. Moja mimi nimekupiga moja umejaza.
Safi. Safi basi imeisha.
Tena umeongeza tena.
Kaniongeza.
Sogea uone.
Wewe.
KP ananichangia.
Mnamuonea mwalimu wangu kweli.
Mmepepea sababu nyie.
Ngoja kwanza sauti kule isikike.
Imeniuma sana kweli. Sasa wewe umekuma nini wamempiga KP?
Nje kelele sauti kule ya geti.
Peke peke boom, peke boom.
Weka boom.
Na baada ya kumalizana na shoti za nje, basi tukaingia kwenye shoti za ndani ambazo zilikuwa zinamhusu Muli na Nora.
Haya, bye.
Hapo Nora akawa anajiweka sawa, basi na Muli akawa anasoma zake script.
Ili baada ya hapo akisharuhusiwa kila mtu awe anajua anachotakiwa kukifanya.
Action.
Basi ukafika muda wa kila mtu kufanya mauaji. Tizama.
Kaka kule.
Danora, shida nini? Hamna kitu Nuru. Hapana Danora, usifanye hivyo. Mimi sawa.
Action.
Hapana Danora, usiwe hivyo. Mimi ni mwanamke mwenzako. Naomba uniambie please. Please Danora, naomba uniambie.
Muda huo inaonekana sehemu ya
Sasa
Kwani mimi ndio mfupi wewe?
haya, mimi naenda ni mrefu.
Wewe mrefu vipi?
Ah, sasa unasemaje mfupi?
Haina shida. Yaani
Sasa umetaja mfupi?
Unasemaje mfupi wakati mimi mrefu?
mfupi bwana, mfupi bwana.
Hapa.
Yaani kiwe.
Yeye anakuta anakulinganisha na mtu fulani. Ndio aseme basi.
Eh, unamtaja nini mfupi wakati?
KP na Pablo nani mrefu?
Kwanza inuka mpimanishe.
Sasa mfupi.
Inuka mpimanishe.
Lazima alinganishe na mtu fulani.
Nataka kusemaje? Ngoja kwanza na maviatu yako hivyo hivyo.
Ah!
Na viatu yako hivyo hivyo.
Anataka kudhalilishe.
Viatu havileti urefu wowote.
Vinaleta urefu.
Naenda kama viatu nje.
Unavileta urefu.
Basi mjaribu kupimanisha urefu kwanza wewe
Kama viatu nje.
Mko sawa.
Sana. Ah, siku hatuko
Mko
Hamna wewe.
sawa.
sawa.
Hatuko sawa, nimekupita.
Mimi na niko mpimanishaji.
Mko sawa.
Nimekupita. Nimekupita.
Chomoa kebo huko.
Inanipita.
Nichomoe kebo.
Sasa hapo si una nini mzee?
Nini?
Una viatu vikubwa hivyo.
Nifanye nani? Hakuna viatu, ngoja, ngoja.
Tayari.
Viatu vikubwa, unaona viatu?
Utavaa viatu.
Umeona viatu vilivyonipita? Umeona viatu?
Sasa viatu vimekupita nini hapo?
Mguu wangu kwa hapa, unaona viatu vilivyo?
Kanyaga viatu vyangu. Unaweza kanyaga viatu vyangu na pia ukawa mimi mrefu.
Nikikanyaga na kwa mrefu.
Kanyaga, kanyaga kawaida, kanyaga kawaida.
Siwezi kukanyaga.
Kanyaga.
Siwezi kukanyaga. Wewe umesikia wewe angalia bega.
Bega nifanye.
Bega ziko sawa. Sema hapa kidogo kwa sababu ya viatu.
Bega ziko sawa. Viatu wapi kidogo?
Kwa sababu ya viatu.
Pole kule kwa viatu.
Basi tumalize utata, mimi na nyie mrefu mimi.
Sikia nikwambie, umesikia?
Yeah. Sasa
Sikia nikwambie.
KP anataka kulingana na Nablo.
tunakuongea nini?
Huyu anataka kuona kama mrefu kwa sababu ni mwembamba.
Mimi mrefu hata niko kibonge na kwa hivi
KP anataka kulingana na
Ah, wewe ngoja awe kibonge.
hivi. Mrefu mrefu kwa kibonge ah.
huyo hawezi nenepa bro.
Wewe alianza kwa kibonge huyu.
Sasa nitolee sasa.
Huyu alikuwa hilo.
Sasa.
Huyu alikuwa kibonge, akaanza anaanzaga miguu inainuka hivi.
Huyo hanenepi babu.
Mimi kunenepa kwangu mashavu miguu imemaliza.
Huyu anaanzaga miguu inakuwa hivi. Na mashala ameanza.
Mimi nikinenepa na nenepa vibaya.
Wewe nishakuona kwa kibonge.
Mimi nanenepa ni kila kitu yani, kila kitu.
Wewe kunenepa?
Huyu unaonaga alikuwa
Eh.
Uliona picha zake au TikTok zipo?
kibonge. Alikuwa kibonge.
Hey.
TikTok zipo babu.
Kishingo.
Asa mwili ulipeleka wapi? Niambie basi ulipeleka wapi mwili?
Stress tu za maisha.
Yayu.
Uliyeyuka? Ulifanya diet au ulifanya nini?
Andika.
Diet hiyo, diet.
Au stress? Au stress?
Stress za nini? Nakula kwa mama, nala kwa mama na stress gani?
Mtu ambaye wewe hii waya kunjeni vizuri. Jamani, hizi waya zinaharibika vibaya mno. Hizi waya
Wewe vipi na viatu kitandani?
Niache. Kwani kwenye jibu naendelea kubisha.
kwa hiyo ndo unaamua ngoja nicheki. Ndio unadharau.
Ah, mimi sio sijakufanya sio kufanya dharau bwana. Mimi ni nini?
Hiyo sipandishe tu inapanda.
Haya, aiache hapo hapo, kumbe sio utaiona. Taika hapo, Frank.
Hapa kumeshachanganyana changanyana hapa.
Wakana script.
Weka na script bwana. Ili ndugu yako akikosea useme vizuri.
Sawa. Hapo fanya kama hivi
Pole mgonjwa.
Ila angalau najisikia vizuri sasa
usigeuke.
Sijali mzee wangu.
hivi.
Umekula lakini mgonjwa?
Nimekuangusha.
Kula.
Eh.
Nimekula.
Umekula nini mgonjwa?
Pablo ameninunulia.
Pablo mgonjwa umekula nini?
Chips kuku, yai, baga.
Usianza kuingia tu.
Chicken fry.
Naingia.
Mara.
Chicken fry kusikia chips kuku.
Nimefurahi.
Huyo anapita tu hapo.
Wewe kama unapenda chips kuku.
Frank njoo kae tu. Sasa utamwona. Njoo simame huku huyu nani hapo mimi nakuja nimwangalia hivi. Sasa
Hebu ngoja kwanza. Okay. A test boom.
Hajakufungulia? Au naingia.
Tuna test boom hapa.
Unaingia unanikamia.
Fresh kabisa tuna test. Inasemaje? Inaonekana Pablo akifika nyumbani kwake kwa hasira.
Unataka Nakumbuka pesa. Hii ni nani? Ni flat.
Sio fresh bro. Sio fresh.
Ndio kwenye nini?
Hana
Hapo hapo nini?
Bye.
Hicho kitanda umekitoa wapi?
Nimeagizia nikaletewa.
Hela umetoa wapi?
Unaniuliza ukiwa kama nani? Okay. By the way, nilikuwa na pesa yangu ya akiba. So nikaamua ninunue kitanda kwa sababu kile kigodoro chako kinaniumiza mbavu.
Baridi.
Eh? Sasa vipi na viatu kitandani?
Oya, naomba uniache.
Niachane na wewe vipi? Basi na wewe achana na kitanda changu. Nenda kalale kule kwenye kigodoro. Action.
Ila mi nakushauri ungeachana na KP. Mbona kabisa nakupenda sana, ila nakushangaa bado unang'ang'ana na KP. Hapana, mi Kisai simpendi hata kidogo, na nikiona kwenye mahusiano naweza hata nikamuua. Mapenzi yangu yote yapo kwa KP.
Inaonekana Munda akibonyeza simu yake kwa ujanja. Na anaonyesha anajirekodi.
Ila kusema ukweli, Fatu.
Kusema ukweli.
Sio katubeti.